2027 nitakuwa kiongozi. 2027 nitakuwa namba moja. 2027 wanataka kunipanga ae, lakini mimi sipangwingwi. Mimi naomba kiti kwa nini? Ule women rep ako pale Machakos, hakuna kazi anafanya. Kazi yake tu ni nguo refu na makeup. Na amekuwa hapo sasa anaenda 10 years, hata 15 atakaa tu. Kwa sababu anachaguliwa na chama. Ile chama inachagua mtu hata mwenye hajasoma.
Before you got married to your husband, ulikuwa na mtu?
Mm-mm. I got married when I was virgin and that is a mistake I did. I wish nilikuwa nimekiss a lot of frogs. Na kama umeachana na mtu, acha mtu aishi maisha yake basi. Juu si yako ananitaka na umenifukuza. And again also napata mwanamke ameweka mwanamke kwa gorofa yenye tunaishi bado. Unakuta you are so humiliated.
What do you mean kwa hiyo ghorofa? Kwa ghorofa mnaishi, what do you mean?
Yes, anakwambia ameenda kazi. Amekwambia serikali imemtuma Muthaiga. I used to think Muthaiga is very far. Kumbe yeye ako hapa first floor pali tu mnaishi.
Hey!
Ameweka mwanamke hapo. Mi sahii hata nikipigwa miti nitaambia Wakenya, jana niliumwa miti.
It's true.
Sina haya, sina stress, I live my life.
Nipe mkono interview. Lazima tumalize ile interview.
Mi kitu yenye naweza sema ni kwamba ukienda nje, enda tu na uvae condom.
Yeah.
Na kama utaki kulea watoto, basi enda vasectomy. Mi nilipiga mechi na mtu. Si kupiga kwa kichaka, si kupiga kwa lodging. Huyu ni bwana. So tunapaswa kulea mtoto pamoja. Hajaiona mtoto? At least mtoto wangu ameshaiona Kalonzo Musyoka.
Ever, ever. What do you mean by never?
Angoli yake ambao ni sasa ni nephew, mtoto ni nephew.
Huyu mtu unamwongelea muda yote.
Ni ndugu yake.
Tufunge show bwana. Inanipa raha sana kuona kwamba umechagua AMTV. Asante sana. Anyway, wacha niangalie katika comment section pale. Unajua randomly naangalia tu videos randomly. So right now I'm watching something, episode ile tulifanya na Vanisi all the way from Rwanda. Kuna mmoja anaitwa Abel Waweru anasema, "Thank you brother Mwakideu, one of the most inspiring guests you have featured in the 3 seasons and episodes. Her humility just means she is just about to be lifted up for the glory of God." Elijah anasema, "Great ministry Vanisi, may Jesus continue to bless you. Mwakideu has a very nice voice by the way. Anyway, I'm looking forward to a collab of Vanisi and Mbonyi." Vanisi, if you're watching this one, somebody's looking forward to that collab. Aya, mwingine anaitwa Joe the Great 254 anasema, we the editor, that teaser. Sawa basi na watch. A big shout out to the editor, mzee wa kazi Josh aka Breezy. Umeambua hiyo teaser nayo ilikuwa moto wa kuotea mbali. Big shout out pia kwa timu nzima ya AMTV. Kamera moja pale ikiwa na mzee wa kazi Victor Mugwanji pale kwa kamera nyingine, kwenye sound Hamo yuko pale. Alafu katika ones and twos pia tuko pale naye Zena Bradley pale amekaa kando, Ray yuko ndani aka Ankali. Thank you so much. Now today I have one of the greatest female artists katika gospel ambaye anapendwa na mtandao. All right? The internet just loves this woman somehow. All right? All the way kutoka kuwa mboch, all the way kufanya kazi katika hospitali ya Kijabe pale as a nurse assistant, I believe. Kutoka pale she got married, kafanya harusi moja ya kukata na shoka. Later on she got divorced. After divorce akapata pia, yuko na mtoto pia by the way, ambaye amesema mimi am a single mother. All right. Right about now ametoa ngoma kila mwaka, anatoaga ngoma Januari, mwaka ukianza ngap anakuaga na ngoma ya mwaka. As we speak right now ana ngoma ya 2026. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome ndani ya AMTV Kamwana Kalabani Kenya leti Justina wa Syokau. Mundu wako ati ndata.
Nesa. Ikibamba wapi nduru wewe?
Ni aje, my dear?
Napaswa kujihype ama napaswa kufanyaje?
Ah, uko tu sawa.
Umesema nikaribishwe.
Uko tu sawa.
So nangoja watu and I am so excited.
Wale wanawatch wanakukaribisha.
Yes, I'm so excited to be in your show. I've been watching all your videos.
Karibu. Karibu mama.
Since you started, it has been every video is good because it have something you learn from it. Yeah.
Karibu kwa AMTV. Karibu pia Panari Hotel.
Thank you. Thank you.
Hii show tunashoot ndani ya Panari Hotel as usual. Ulikuwa umeniambia pale ulikuja hapa after party ukakuja ukakula.
Yeah. Yes, 12th of January nilikuwa na 13th of January nilikuwa na birthday. So usiku yake nilikuja hapa kukula supper. You usually advertise Sunday brunch on Panari restaurant.
Yes. Kabisa.
But I came and oh my goodness, they had very good chicken wings and chips.
Yes. Pale Red Gane.
I took time to eat. Nilikula sahani mbili kama katimba.
Sani mbili. Ukaenjoy.
Unasikianga Ukambani katimba?
Katimba. Katimba inamaanisha nini?
Mwanamke alikula sana, alienda kwa boyfriend akakula chapati 7 na zile zingine akabeba.
Ah. Ah. Ah.
So Ken wa Maria akamuimbia wimbo.
Oh, we katimba kumbavu.
Akasema alikula kama mchwa.
Oh, alikula kama mchwa.
Alikula kama mchwa. So that day nilikula sana, and then also I realized it's a very nice place and it's a big place where you can put even an event.
Anyway, that, yeah. Yeah. It's true. Justina, birthday party yako ulifanya wapi? Golden Eyes.
Nilifanya Golden Eyes.
Justina, wewe si umeokoka wewe.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Golden Eyes kunauzwa pombe pale mama.
Kuna restaurant.
Si sherehe ile.
Kuna restaurant, hata kuna Sunday brunch.
Lakini ni club ile.
Yes, kuna restaurant pia. And again, napenda ya restaurant, napenda mandhari ya pale.
So ulikuwa side ya club ama side ya restaurant?
Hata Eric Omondi alikuwa, nilikuwa na watu wengi.
Lakini Justina unatuchanganyaga sana hapa katika. Tunashangaga Justina. Where are you? Where are you? Manake sometimes
Let me tell you, I'm in Jesus. I'm in Jesus, but also I have to enjoy my life.
na party ilikuwa saa ngapi?
I'm here in Kenya where I'm supposed to live right. And again, let me ask you, Mwakideu.
Umesema? Yeah.
My birthday on Saturday, when we did our birthday, I'm supposed to do it in a good compound.
Yeah. Yeah.
I love class, good ambience. So Golden Eyes have everything I needed, the lights.
Lakini si watu walikuwa wanakunywa pale bana Justina.
Kwa event yangu watu hawakuwa wanakunywa.
Watu walikunywa tu chai.
Lakini tulipiga party mpaka asubuhi saa 12 asubuhi.
Bila pombe.
Tulitoka kukiwa tunaona nje.
Bila pombe. You know, Justina, Justina, unaweza tangaza msimamo mama.
Ah, coffee tu, coffee tu.
You know, tangaza msimamo tujue.
Wacha nikwambie ndugu yangu, saa zingine it's good to enjoy life.
Tukijua. Okay.
Enjoying life does not mean that you have to take pombe. Having those friends who can just be for you, as in come for you.
So you have friends who drink.
Not really.
What do you mean by no, not really is not a straight answer.
Si tulikuwa kwa restaurant side, so hatukuwa kwa side ya club.
So you don't have friends who drink.
No.
All your friends ni watu wa chai.
Mimi watu ambao nina associate nao ni wa kanisani, ni watu wameokoka.
Na wakakaa Golden Eyes mpaka asubuhi.
Yes, saa 12 ndio tulitoka. Na tukaenda church.
Wakakaa mpaka ndingi ndanga ndembleki manjongo.
Yes, yes, tukaenda church. Yes, immediately.
Na muliimba.
Eh?
Muliimba mkakatika.
Ah, tulikatika sana mpaka asubuhi, mpaka nilikuwa naumwa na magoti.
Ngoma gani? Ngoma gani?
2026, all my songs, yes.
Hapo Golden Eyes. Ah, bwana Justina bwana. Unajua pia tuko kwa AMTV. Hapa sisi ni watu wazima. Sisi hapa ni watu wazima bwana. Golden Eyes haiwezi kuwa inacheza gospel usiku kucha.
Eh? Sasa unajua hatuko kwa side ya club, tulikuwa kwa restaurant.
Si pale ni sherehe. No, but zimeshikana.
Kuna difference between club and restaurant, and again also when you have your private party, it will be played wherever you want.
Oh, so you had your own DJ.
Yeah, my everything, yeah, everything private.
So you had your own DJ.
Yeah, the people who came to my event are private also. They didn't want to be done pictures.
Oh.
Watu wenye ningefanya pictures.
Manake sijaona picha ya
Yeah, watu wenye ningefanya pictures tu ni Eric, my hairstylist, Gibson Collection.
birthday.
Also is one of the influencers in Golden Eyes.
Okay.
Yeah, so you now know why I am going there, because my hairstylist is one of the people who are influencing the place.
All right.
So when I go there and I buy from them, it's like I'm patronizing one of my team.
Okay.
Yes, he usually makes sure my hair is looking lit, my makeup.
All right. How many people came?
Yeah.
How many people came?
We had more than 100 people. Kutoka saa 2 asubuhi.
Hapo kwa restaurant.
Kutoka asubuhi ile usiku saa 2 watu walikuwa wengi.
By saa 8 ya usiku ndio watu walianza kureduce wakienda kulala, but watu wengi tulipiga sherehe mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Eh, mpaka mabibi za watu.
Saa 2 usiku mpaka asubuhi.
Yes, mpaka, yeah, my friends, a lot of them, they are married, and again their husbands gave them chance to come to my party. That was the nicest thing.
Ah. Hawakuwa wameogopa?
No. By the way, birthday zenye mi hufanya, hata ukiangalia za mtoto wangu, zinakujangwa mpaka na shosho yangu. This time is just when my shosho have not come, my dad, even watoto ukuja, and then also my dancers huwa wanakuja ili tunachangamka kwa ile party.
Oh.
Tunakuwa na kitu ingine moto.
Tell me about hii story yako yenye watu wanasema sana kwamba Justina hayuko straight.
Ah, watu wanasema hivyo.
Hayuko, yani njia yake, no, not straight meaning ati una date madem, sio ati straight kumaanisha una date madem, hapana.
Eh?
Yani katika injili njia yako, yani njia yako na Kristo inachanganya Wakristo wengi.
Ingine pia inanichekesha yenye unasema.
Kuna Wakristo no, kuna Wakristo ambaye wanakuona ukipost video yako pale unakatika, unakatika, umevaa dress yako fupi pale, unatingisha, unatingisha that which neema za Mwenyezi Mungu unatingisha kabisa. Kuna Wakristo wanasema, this is not gospel. This is not.
Let me tell you one thing you're supposed to do. In life, live your life. You will never impress everybody. A lot of people complain about me. Tukipatana wananiitisha selfie.
Okay.
Umenielewa?
Kuelewa?
So wakati uko social media, ujaambia mtu akukomendie vizuri, ujalipa watu akukomendie vizuri. And again, you didn't decide, you didn't tell them, "Oh, can I go and sing?" No, you went to studio you alone.
Yes.
So when you're pushing yourself, utakosa watu wanakupiga vita na watu wanaongea vibaya.
Yeah.
So wale watu huongea vibaya, most of them, hakuna tajiri unaweza kuta ati mtu ni Warunda ama wakule Karen na kopesa kabisa, eh? Na ananiongelelea vibaya. You understand?
Okay.
Utakuta tu ni mtu mwenye anang'ang'ana kama vile mi nang'ang'ana.
Oh, mtu amesota.
So yeah, mtu mwenye ana idle, mtu idle.
Okay.
Mtu mwenye si idle, ye ukuwa na wisdom ya kuongea hata online.
Okay.
You understand? So mtu yoyote mi unipiga vita, mi umsamea faster.
Okay.
Na siekangi kwa moyo because I know this huu ni mtu idle, maybe analishia mtu ng'ombe na huko ushago, ako frustrated. Maybe anamopia mtu nyumba, ama maybe ana kazi, maybe hajakula. So hasira yake ananiletea mimi. So mimi na Mungu tuko sawa. Mi na worship God, naimbia Mungu, niko tu sawa na God wangu. Again, how I'm dressed, even today, unaona nimevaa kanguo kangu kazuri, kabandage, kamenitoshea.
Hakuna. Yeah. Yeah.
As much as I'm a mother, I'm young.
Yeah.
I need to look young for myself.
All right. Okay.
And again, si lazima ukuwa umevaa nguo refu. Me, I always perform with the very long dresses, eh?
Oh, ukienda performance kwa stage.
Yeah, nikienda performance, I'm always with long dresses. But in between the week, I have to look nice for myself because I'm not going for a performance.
So now Justina, why mbona ukienda performance unavaa long dress?
Kwa sababu ni kanisani.
Mbona kama
Kanisani, of course, we go with long dresses. Very long dresses. Hata huku huwezi ona nime expose anything.
all right.
Yeah, you cannot see my chest in the church.
So
But if I'm doing a TikTok challenge and I have my Kasmo dress, why will I not wear it?
yeah.
Even kinyasa naeza vaa. You have freedom of dressing for yourself.
So now the question I'm asking.
Dress your body the way it is also. Because saa zingine mi nataka kuolewa. How will I get married if I'm closing myself kwa ndera hapo ndani? Nikivaa ndera kila siku, kuna mwanaume upenda miguu. Kuna mwanaume pia upenda chest.
Ah, Justina utanimaliza.
Kuna mwanaume upenda chest.
Ehe. Yeah.
So ninapofunika kila kitu, again, hata sahi sina earrings, you understand?
Yeah.
You know venye napendanga ma bling bling.
Yeah. Ma bling bling.
Mi hata sijai survive bila bling, hata sahi nasikia kuzichukua nivae. Unakuta okay, it's not that I display myself for me to get married, but I'm just young. I need to look good.
But you want to get married.
Yes, I want to get married.
When do you think you should?
Anytime I get a good person.
Justina, hujapata mtu?
Bado sijapata mtu. Hata kwa birthday sikuwa na mtu.
Hata huku mtu anakuongelesha kwenye DM pale na kusumbua, ama wako wengi lakini
Watu ni wengi wa kusumbua, lakini
haujapata yule mwenye unaona anaweza kutulia na wewe.
watu wengi wakikuona ukiwa celeb wanakukatia ile direct yenye inani offend, ile ya sasa Syokau, mi niko tu hapa Dadaab, mi nataka kukuoa. You see, hata hakuna relationship.
Oh.
Nakuja Nairobi 17th, I need to see you and We start planning our wedding. That is how I got married the other one. So I don't want to get traumatized again.
Oh, na yule wa kwanza. Okay.
I don't want a man who is mwenye ananikatia direct conversation.
Now,
Mwenye ako zile za alo, nataka kukuoa. I don't want that. Si to meet kwanza, unikatie, niingie box, at least kukuwe na flow ya relationship.
I get you.
Again also, if you don't have money, go and look for job.
Okay.
Usinikatie ukiniambia unajua mimi niko na nguvu ya kitandani, pesa sina, lakini ya nguvu ya kitandani niko nayo.
Ya mfukoni hauna.
Nani alikuambia mimi nataka nguvu ya kitandani? Nguvu ya kitandani haikuangi interesting kama una hela.
Yeah. Kama una nguvu ya mfukoni.
Kama una nguvu ya mfukoni, let me tell you, mi hata naweza kaa na mwanaume hata hana nguvu ya kitandani kwa sababu ako na nguvu ya mfukoni.
Okay. All right.
Juu nguvu ya mfukoni ina sort everything.
Okay. Ina sort pia ya kitandani.
Watu waache kujidanganya.
Nguvu ya mfukoni ina sort nguvu ya kitandani pia.
Nguvu ya kitandani ni nzuri zaidi, lakini unapokuwa hauna pesa, hata hiyo nguvu ya kitandani hautaweza.
Okay. Okay.
Sijui kama una get your point that when money is the currency we are using, we are not in heaven.
All right.
Huko tutaimba tu na malaika, but here in Kenya ya mwanaume ni pesa, nguvu ya mwanaume ni pesa.
Unasema nguvu kamili ya mwanaume, nguvu kamili ya kiume ni pesa. Mambo ya njugu na korosho na mukombero wachana nayo.
Mambo ya mkobero waachane nayo. Wacha nikwambie, the Viagra a man can have, it is money.
Okay.
Get money. Go look for money. Hata heri ukue na kidogo. You know kuna wanaume wenye ni selfish mpaka hata akiwa na dhao hawezi kukupea. But kuna ule mwanaume mwenye hata akiwa na kidogo uko nayo. You understand?
Okay.
Si lazima ukuwe na hiyo pesa mingi, but at least be hardworking, be rich in mind, be somebody mwenye anajituma. Watu wengi ambao wanakuja kwangu wanafikiri I have everything together, so they need a mumama. So unashindwa hata na block the number because I don't need to be a mama to anybody. I'm very young for that. I'm young.
Okay.
Lakini ukipata mtoto ukiwa mdogo, watu hufikiri umezeeka. You understand?
Umesema young sana Justina. Kwani una miaka mingapi mama?
I'm young. Niko third floor, sasa ndio nimeingia third floor.
Oh.
So ukiwa umeingia third floor saizi, ndio nimeingia third floor.
Hii juzi ndio umeingia 30. Okay.
Na swim kwa third floor sasa. So naweza sema kwa watu wengi ambao wananisikiliza ya kwamba mimi siko mzee. Kwa online mi huona comments mingi, huyu mama ni mzee. Huyu mama ni mzee. Ukiniangalia mimi nakaa mzee?
Okay.
Siko mzee hata pahali popote, hata mwili wangu si mzee.
Okay.
So na ningekuwa mzee ningesema niko mzee kwa sababu in life you can get married at any age.
Okay. All right.
Me, I believe even when you are 60 you can still get married. Watu waache kukaa peke yao. Staying alone, it's boring. Me, I stay alone. I don't find myself lonely because I'm busy.
Okay.
But sometime when I'm not busy, that day when I'm not busy, ama mwili ikiamka, ile mwili imekanyanga vizuri. Unajua kuna wakati uko na period, before period ama after period, mwili ukanyanga mwanamke mpaka unajikuta, yeah, you can realize you are a woman.
Yeah. Yeah. So how long have you been staying alone?
And now it is 12 years.
12 years alone.
Yes.
Hey.
It is 12 years.
Lakini hiyo miaka 12 haujakuwa na mtu kabisa?
Sijakuwa na mtu. One, I chose to stay alone because I got the child when I was young. So I was traumatized. I was fearing also to get another baby.
Hey, Justina.
I was fearing to get, I chose to take care of the baby I got first because sikuwa stable.
Okay.
Nimefukuzwa nikaanza kulala kwa street za Nairobi.
So lakini kumekuwa na mtu mahali somewhere, kuna mtu fulani fulani hapa na pale, one touch, one touch.
Bado sijai date. Nikidate nitakwambia nilidate because hakuna mtu anaweza nichapa. Na pia nikiumwa vitu nitakwambia niliumwa vitu. Juu hakuna mtu ana, let me tell you, yes, hakuna mtu ana ruhusa ya kunijudge.
Hey, Justina. Umekuwa celibate for 12 years. Have you been celibate for 12 years?
Mi sahi hata nikipigwa miti nitaambia Wakenya, jana niliumwa miti.
It's true.
Sina haya, sina stress. I live my life.
Nipe mkono.
You know?
Nipe mkono Justina.
Yeah, I live my life. And why?
12 years.
Yes, I've stayed like that because one, I'm born again. I cannot preach water while I'm taking wine. I cannot tell people stay holy. Mimi mwenyewe hekalu la Mungu nalikalisha chafu. Again also, utadate nani?
Unajiweka aje? Unatoboa aje? Unatoboa aje?
Ni nani utampatia?
No, unatoboa aje?
Kila mtu ambaye ako pale nje ananijua. Hizi room, nyumba zote za kulala, kila mtu ananijua. Hata reception unakuta mtu anakujua. So mimi mwenyewe nitaingiaje hata kwa nyumba ya kulala?
Hewa bana bu, yani Airbnb, Airbnb Justina.
It is so hard. Let me tell you, hata Airbnb wanakujua, wale wanaosha pale wanakujua, hata hapo kwa parking unajulikana. Hauna life as long as you are on top there. It is so hard, mostly when you are born again.
Question. So unatoboa aje?
Focusing on work.
Just kutafuta tu hii kujicommit kwa kutafuta, unakuta nimesahau. You understand? Na pia hiyo kuwa hauna mtu ukumbukangi hata kufikiria hiyo story ingine, unaona? Ukiwa una mtu, unaona tunaambiwa kanisani sisi, prepare for yourself, for your husband. I do counseling a lot and I talk to women a lot.
All right.
Prepare yourself, bwana wako asikukute umevaa vibaya nini, eh?
Mtu akikuangalia vile uko Justina, vile unavaa, vile unajidress, nywele yako, your makeup, the way you look, someone will say haujapiga 12 years wewe.
Look romantic.
Unaona kama ambaye
Mtu wangu wa nguvu. Mwakideu, let me tell you. Nikikosa kupiga 12 years, mimi nitakwambia.
Umenishtua leo.
Mi naongeanga ukweli, ukweli.
Now, let me ask. Aya, sawa. Another question. Before you got married to your husband, ulikuwa na mtu?
Mm-mm. I got married when I was virgin and that is a mistake I did. I wish nilikuwa nimekiss a lot of frogs because unaona kitu moja, nilikuwa nimeokoka from when I was young.
Your only man-
I was singing in the church and in high school I preached all the high school. So hata wakati nimekuja huku nje nafanya kazi ya house girl, I was going to church. I was born again. You understand? So wakati hata nimekuwa Kijabe, ni Mungu akanisaidia akanifungulia milango nikapata kazi Kijabe Hospital.
Justina, it's only your husband.
I was still born again. And there in Kijabe ndio lazima wokovu ikue uko juu because you know Kijabe how it is. Kijabe kuna
Justina, unakwepa swali langu.
Eh?
So it's only your husband.
That guy, that man who married me is the only person who touched me.
To date.
Yes.
To date.
To date.
Ukiwa juzi umeingia third floor.
Yes. That man is the only man mwenye aliniguza. Na kitu kingine nilirealize That is 12 years ago.
And that is 12 years ago.
Yes. I got married in 2012 mwezi wa 6.
In 2012.
Huo mwezi wa 6 ndo niliguzwa mara ya kwanza. Sikuwa nimeguzwa tena.
JUSTINA SYOKAU.
Madam 2020.
Madam
So ninapokuambia na pia wakati unakuwa haufanyi tendo la ndoa kama uko huku nje, yani unakuwa tu umejiheshimu.
Mwana Kalavani Kenya.
Ni poa sana kwa sababu ninapoenda kuolewa tena nitaolewa na mtu na nitamuheshimu vile ako. Sitakuwa nimeona hapa kuna hii, hapa kuna hii, hapa kuna hii.
Shikilia hapo, tunarudi kwako in a short while. Now let me take you, or let me introduce you to the Brown Olive Restaurant. So that, ladies and gentlemen, was Panari Hotel Nyahururu. It's an amazing place. Unatakana uende pale na familia na watoto, mwende pia mkaenjoy, mkakuwa na good times. This year 2026, please make some effort kidogo. Kama una kadem, kama una wife, kama una family, make some effort kidogo, plan kidogo, plan in advance. Panga, wapeleke hata Sunday brunch ya Panari, Mombasa Road, Nairobi, ama wapeleke Nyahururu hata kidogo, wakaenjoy, wakaone ma waterfalls pale, Thompson. Plan kidogo, plan kidogo mtu wangu. Bidii mtu wangu, tena kwa mpigo zaidi.
Otherwise bado tuko naye Justina Syokau ndani ya AMTV. Thank you kama bado uko ndani ya nyumba, inaleta raha tena sana. Sofa anasema kwamba 2012 ndo aliachana na mme wake.
2013. We married in 2012 and we separated in 2013.
2013. It was one year.
Yes, we separated in mwezi wa 8 after getting my son. Tulipata mtoto August 4th na akanifukuza 5th huko.
Yeye ndo akakufukuza?
9 9th, yes.
Mbona alikufukuza?
Alikuwa analala na house girl. Na pia hata si wa house girl peke yake, nilikuwa nimefanya kuvumilia ndoa yangu. Mume wangu alikuwa na wanawake wengi. Na pia wanawake wale walikuwa wanachukua pia simu, wananipigia, wananitusi. It was so hard for me.
Pole.
And then also this man used to beat me.
Pole. Pole.
Ule mtu alikuwa amenioa, to me sijaiona akilewa, sijaiona akiwa katika influence ya bangi ama sigara.
Justina, this is your first relationship with a man.
Yes. Yes, and then also hii relationship si kubreathe.
Yani
Nimeambiwa nataka kukuoa. From there, vile nilikuwa nakuja Nairobi ku perform every Friday, nilikuwa nakuja kesha either kwa Ruth wa Moyo ama kwa Elena Ken. Si unajua sitarudi kwa vile.
najua.
So huku Nairobi kulikuwa na kesha zenye ziko kubwa. So na pia Saturday nilikuwa natafuta mahali kuna wedding naenda kuimba. That time Kayamba Africa ilikuwa famous sana. So you imagine nikaacha kuwa hiyo schedule ya kwenda kuperform ikaisha. Unakumbuka ninafanya night shift Kijabe ili nipate weekend nikuje kuperform Nairobi. But sasa ukapata amenifix kwa kalenda yake. Next week tunaenda kwenu. So hakukuwa time, hatuja date, hatujakuwa, yani amenikujia Kijabe on Friday. On Saturday morning nikiamka niende Panorama na huko Naivasha kulikuwa wedding, nilikuwa naenda kuperform. Jamaa ako nje na gari.
Hey.
Ananiambia nataka kupeleka out.
Hey.
Hata vile alijua hapo ninaishi sijui. So okay, rafiki yangu alikuwa na mwenye tulikuwa tunafanya Kijabe, ye rafiki yangu mwimbaji mwenzangu alikuwa anafanya Cure Hospital, mwenye anajuana na yeye na ni wa kwao nyumbani.
Yeah.
Maybe alimwambia naishi hapo, I don't know. But nilifungua mlango, the shock is he is outside the compound where I lived.
Na gari.
Yes, na gari akitaka kunipeleka out. And I didn't know ni yake ama si yake, unajua.
Okay.
So kumbe ni ya kukopa, ni ya kuomba. Akanipeleka out, akanileta Nairobi. That day akanionyesha where he works na akanionyesha where he lives. Na akanitoa hapo immediately, hakuna kubreathe. Akanipeleka out, akanipeleka Giraffe Park. Kwenda Giraffe Park hapo sasa ndio kuniambia nataka kukuoa nini nini, na alikuwa ameniambia jana yake. So mi sikuwa na hata akapiga picha na mimi tukiwa pamoja kama wapenzi.
Yes.
So when I went home, nikaonyesha madhe picha mke wa ngoli yangu alikuwa anafanya Cure Hospital.
Yes.
Akaniambia umependana saa ngapi na ukapiga picha na mwanaume saa ngapi?
Yes. Yes.
Huyu mwanaume nataka kumuona. Nikampigia simu, madhe anataka kukuona, akakuja Kijabe. Akakuja akaonana na madhe, madhe akakuja na shopping. Madhe akamwambia huyu mtoto wangu hajai date mtu. Na akiwa na relationship angekuwa ametuambia. We were open. Familia yetu yenye ilikuwa Kijabe ni ya side ya my mom.
Yeah.
But they were the children there, the girls were in University of Nairobi, Daystar University.
Yeah. Yes.
So I was close to the children, to my cousins, and also madhe tulikuwa close na yeye. Ukiwa na relationship lazima umwambie ni pastor pia. So madhe anashindwa, hii love ilikuja ikakuwa na Justina. Kwanza wananiita Kalendi. Kajina ka home. He, huyu mtu amependa Justina saa ngapi? Mumependana mpaka mmepiga picha saa ngapi? Mpaka anaulizwa na madhe. Anaulizwa na madhe, when did you love my daughter?
Na wewe hapo pia uko in love.
Sasa mtu amenipenda.
So umetekwa.
Akili ikuwa kama ninafanya vibaya. And then also nikaenda kumuonyeshana the same day, nikaenda kumuonyeshana kwa mkubwa wa Praise and Worship Kijabe. Alikuwa anaitwa Mr. Mulo, alikuwa na bibi yake walikuwa wanatusimamia na walikuwa wanasema ukiwa na mtu make sure tumejua ili tumvet tujue anatakaje kwa maisha yako. Wacha nipeleke huyu jamaa kwa Mulwa. Jamaa aliulizwa maswali, unakuta hakuna kitu anajua atajibu nini. You know they are interrogating him, they are asking him, mulijuana lini? Na huwezi mdanganya.
Yes. Yes.
Juu Mulwa pia hawajaisikia nikiwa na relationship.
Yes.
Kijabe is a small place where ukiwa na relationship utajulikana uko na relationship.
Yes.
Na pia ni serious Christian institution where it is a good place where I got a very good ground.
Yes. Yes.
Let me tell you, you know me, I went to
Huko huwezi chezea watu mind, wako so sober.
Unajua Justina,
Ukiongea na mtu huko umdanganye, anajua unamdanganya. Venye tulitoka hapo, huyo Mulu akasema
unajua Justina, mimi ukiniambia kuhusu Kijabe, unaniambia kuhusu mahali ambapo mimi nimeenda mara kadhaa. I've gone to Kijabe yani so many times, eh? Kuna wakati mamangu alikuwa yuko na cancer. Surgery yake ilifanywa Kijabe. So tulienda sana Kijabe.
Oh, okay.
Sana sana. Kwa sababu ya kuangaliwa nini mpaka after nini.
It's the best. Yeah. They have the best doctors.
They did an amazing surgery.
Yes.
By the way, walitoa ile tumor yote. Yani ile report tulipata kwa oncologist later on hapa Nairobi, kwa Nairobi Hospital. Huyo oncologist alisema, hao ni kina nani walifanya hino surgery?
Yeah. They have the best doctors.
Wakasema this was well done.
Yes.
Wakasema this was well done.
And even after the operation, they will take care of the patient very well.
So najua Kijabe vizuri. So ukiniongelea Kijabe naielewa.
Yeah, mi nimework pale, yeah.
So let me ask you anyway, Justina, how long ulikaa na bwanako kabla sasa muoane?
6 months yote ilikuwa, hiyo 6 months tulipatana hiyo January mwezi wa pili hapo. Lakini mwezi wa sita tumeoana. So hizo miezi zote, hizo miezi kidogo hizo zilikuwa za nikikuja town, nikikuja Nairobi, si tumejuana hii weekend amenipeleka out.
So let me ask you. Yeah.
Hiyo weekend alininunulia ring kule River Road. Sikuwa najua ni River Road, you know I didn't know Nairobi sana. Pale Dubois akanibaia ring ya 300. Sahii ndio najua ni ya 300.
Ulijuaje bado? Lakini Justina,
Nilirudi kwa hiyo stall kuuliza. Hiyo ring ilikuwa ya gold but ilikuwa na diamond juu.
ai.
So venye nimerudi OC,
Kama ni 300 sio diamond ya ukweli. Oh, fake.
ilikuwa fake, you know venye fake ndio zinawaka zaidi.
Okay. Yeah. Najua.
So wakati nimerudi OC, kila mtu ako zile za, "Hey, you are engaged." So una imagine mtu tulipatana Friday, Saturday amesha ni engage.
Yeah.
So hata kila mtu ako shocked.
Hey!
Kila mtu anakuja kuangalia hii pete yangu, namwambia nimeengagiwa.
Friday, Saturday, hey!
Mpaka watu wanasema, diamond ring. Jamaa akikuja kila mtu anakuja kumsalimia.
Yes.
Ameengagiana na diamond ring.
Na anakuja na gari.
Si tunafikiri yako sawa, kumbe
Ilikuwa sinema re.
ni sinema. Na pia mtu haezi kukuonyesha red flags akitaka kukuoa. Kila wakati ni flag ile ya white ndio tu unaona.
Kabisa.
Venye watu wanasemanga ati soma mtu, utamsoma wapi na yeye mwenyewe anakuonyesha uzuri, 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 uzuri.
So road test mlifanya kabla ya harusi ama hamkufanya road test?
Hakuna road test. This guy was good.
Or mlienda straight? Okay.
He forged every time.
He was also a Christian.
He was good.
All right.
Yani tuseme he was good.
Okay.
He read me, he knew I'm just young. I don't know what's happening.
Yes. Yes.
So alikuwa mzuri kwa kucalculate movement.
Okay.
So every time tunakuja tunaenda kwao, kule kwao ushago. Tulienda sasa kwetu, si tumekuja tumeenda weekend. Aka make sure tumeenda kwao next weekend. So si unaona weekend zangu zote ziko hooked. Hiyo weekend tulienda kwao, akanipeleka mpaka mama yake mahali yako, tukaonana na mamake na akaambia mamake wedding yetu iko mwezi wa 6. Tukatoka hapo weekend yenye next tukaenda kwetu ushago. So narudi job Kijabe tena nini. Akanipeleka sasa kwetu. Kwetu shosho yangu akasema hii maneno ni ngumu sana, ni nzito. Shosho yangu, no matter how I convinced them about mwezi wa 6, shosho yangu alikuwa anasema hii maneno ni ngumu sana. Huyu mtoto huyu ni mdogo sana kwa kuolewa. Juu I was not even 20 years. So alikuwa ananiambia, shosho yangu alikuwa 19 tukienda 20.
What? How old were you, my dear? How old were you? Okay.
So shosho yangu alikuwa anasema, hii maneno ni nzito. Kuna vile alikuwa anasema ni nzito sana. So I wish kama mngengojea kidogo mjuane zaidi. Shosho yangu ndio nakumbuka tu alikwama na hiyo. Mamangu tu anasema, hey, mlijuana lini?
Okay.
Hawako shocked hata wao. Nikawaambia huyu jamaa alikuwa ameniprep vizuri. Ameniambia make sure umestick na hiyo mwezi wa 6. Stick na hiyo mwezi wa 6. Hata watu wakikwambia nini, katalia hiyo mwezi wa 6.
Na ukakatalia hata wewe.
Lazima tuoane mwezi wa 6. So I saw it's a nice thing.
So shosho akadoubt, madhe pia akadoubt.
Alafu hawa watu wa kunisimamia wedding, unaona ile weekend amenileta Nairobi kunionyesha Giraffe Park hiyo Sunday. Hiyo Sunday nilikuwa nimeshaona dono wenye watatusimamia wedding. So the next time after ameenda kwetu na kwao tumeenda, the next alikuja Kijabe kuona bishop amwambie niko na wedding na Justina.
So I saw he's a very good person. He is so transparent. Yes, ukimwambia nataka uone my cousin, he will come to see that cousin. Ako na confidence. He is wearing confidence. So unaona, ah, this man is nice. Anataka kuona mtu na
Age gap ilikuwaje between wewe na yeye?
That time I think he was 34.
Oh, when you were 19.
That time, Yeah. Yes. Nilikuwa mdogo, yeye alikuwa mtu mzima. But akili iko ina click to that. Sikuwa nafikiria vitu kama hizo juu alikuwa amenipenda. And then also he was organizing everything. He just calls me, tunaenda mahali fulani, tunaenda mahali fulani. Hakuna masaa yetu mi na yeye. Hakuna siku anapanga kunipeleka out tukae na yeye tuongee ama tukue na muda.
So that you get to know each other more.
naelewa hizo vitu. Sahii ndio naelewa hizo vitu ya kwamba I'm supposed to date somebody, to be taken out, unaona? Sasa kama ningekuwa nimedate watu wengine, ningeona hii ikiwa tofauti, ningekuwa nilikataa. Again, nilikatiwa na watu wa maana sana na nikakataa kwa sababu nilikuwa nataka kwanza niimbe, nikuwe msanii. So nilikuwa tu nimeanza kuimba tu.
So your relationship imekuaffect in any way so that you don't even give other men an opportunity?
Yes, it affected me kwa sababu ya trauma. When we got married, immediately everything ni mama. Mama ndio pesa ana decide. Mama yake ndiye kila kitu. Yani mama analala bedroom.
What do you mean?
Alikuja, tumetoka honeymoon, mama yake akakuja the same day. Mama akakuja bedroom, akawa amelala bedroom. Nikamwambia Nimetandikia mama kwa wageni, so si alale hapa kwa wageni.
Which bedroom?
Akaniambia hapana, mamangu kama amechoose bedroom ndipo atalala. Nikamwambia si hapo ni kwangu na wewe? Akaniambia hapana, mamangu ndiye number one kwa hii nyumba na mamangu utafanyanga chenye anasema. Do you know, from that day now, mama akachukua usukani. Nikipika chakula, nikileta sitting food na hot pots, you understand? Me, I'm newly married. Hata nimeenda kununua vitu. Mama ameniletea wageni nane na yeye pia. Na pia wale wako Nairobi anawaita wakuje. You understand? So niko under pressure. Hii ni nyumba sijaikaa. Hatujaikaa hapa. At least wangekuja Kijabe kwa nyumba yangu, huko kuna vyombo. But this is a nyumba ya mwanaume alikuwa nakaa hapa. Hatukuwa na vitu. So nilienda kununua vyombo hiyo saa nimeambiwa mama ako kwa njia anakuja. Tumefika Nairobi kutoka honeymoon. Nimeambiwa ako
Kwa njia.
Ako Kamukunji wakiingia town.
Honeymoon yeye ndo alishughulikia, harusi yeye ndo alishughulikia, budget yote yeye ndo alishughulikia because you were young.
Pesa tulitolewa mingi, but hizo pesa hakuna kitu naweza kukwambia ilifanya. Juu gown yangu alichukua Kenyatta, hiyo Kenyatta Market.
What do you mean?
Ya 7000 alihire.
Oh.
Tulikuwa na mtu mwenye alikuwa anafuatilia gown, mwenye alikuwa amenisimamia harusi, na ni mwanamke ambaye anafanya na government mkubwa sana. Hata bwanake ni mkubwa sana kwa government. But sasa wao, huyu jamaa anawaambia hata tumeshachukua, ni mzuri kwa watu. This guy is very good to everybody. So wakati anasema amefanya, watu believe because ni mtu chap chap, you understand? So kama ni keki, mtu anafuatilia, maybe mlikuwa mnachukua keki ya 35,000, anasema usijali, tumeshachukua. Kumbe hata hajalipa hata anything, hajalipa hiyo keki anything. So hata decorations, tents hakuna. Unaonanga zile tents za ushago za mazishi?
Nazijua hizo.
Mbili tule twa 50 by 50 by 100. Uto ndo tulikuta huko kwao kwa compound, kwao kwa nyumbani. Kwao kwa nyumbani. Kwa compound.
Ushago.
Hawakuweka anywhere vile ilikuwa inapaswa kuwa kuna setup mahali. Hata kama ni kwao nyumbani ingekuwa setup, wangepiga setup ya reception vizuri, nini nini, hakuna.
So nusu tent tuwili.
So, Katent tu kamoja kalikuwa tu hapo.
Na budget kwani hela ilikuwa kama ngapi?
Hiyo pesa ilikuwa mingi. Tulifanya pre-wedding hapa Nairobi, Tintin. Tukafanya tena pre-wedding kwetu na kwao tukafanya pre-wedding. Pia zile gari zilitoa watu kwetu. Unajua pre-wedding ya msichana inakuanga kuprepare wazazi vile watakuja. Wazazi wangu hawakuwa na gari ya kukuja. Mi sikujua because they were not communicating to me, they were communicating to the guy. Nikiwauliza kitu yoyote wananiambia amewasort. Sikuwa najua amewasort namna gani. Kumbe ni Nissan imechukuliwa mbovu kabisa. Hiyo Nissan ilikuwa inapaswa kuingia watu 23. You understand? Mamangu na watu wengine wanapaswa kuwa hapo ndani, even my dad. So mamangu hapo wanashangaa pesa ilienda wapi yenye tulichanga ya hii procedure yote hii. Lakini sikuwa na option juu yeye ndiye alikuwa na handle pesa. And again, hata kunitengenezesha nywele, hata wakati wa pre-wedding, hata wakati wa wedding,
Wewe ulijishughulikia mwenyewe.
Yeah, najishughulikia mwenyewe. Unajua ni kwa sababu mi nilikuwa tu mtoto.
So all those signs, Justina, unaziona.
Nilikuwa tu mtoto. Mi sikuwa najua napaswa kutengenezwa. I thought that is the way things are.
Alafu pia hauna relationship nyingine ya mapema yenye unaweza compare.
Alafu sina watu naongea na wao kuwauliza how things are done. Niko job every day night. So mchana niko busy, usiku niko
Lakini watu wa familia yenu wamekuona, wamekuonyaonya hapa.
Cousin zangu hao wenye walikuwa University of Nairobi, wenye mama yao ako Kijabe, ndio wananiambia this person is not a good person. Reason being, mbona anakataa nikifuatilia gown? Juu mimi nilikuwa nimeona wedding zao, tulikuwa tunajua hata boyfriend yao tunajua, tunajua anaolewa na nani, we are able to interact with the man. And again, kuna uwazi mwingi kwa family. This guy nikimwambia cousin yangu ni huyu amekuja ametumwa na madhe akuja afuatilie vile food itapikwa kwa wedding, afuatilie gown. At least cousin yangu atanisaidia juu alikuwa na wedding, atajua naweza pata gown mzuri wapi, you understand? Nakwambia kwa hiyo place tu tulikuwa tumesimama, jamaa alinishika mkono hivi akanitoa, hata hakuongelesha my cousin, alinishika mkono tu hivi akanitoa, akaniambia, "This is my brother." Brother wake mwingine alikuwa anafanya that time kwa Kenya Power, I don't know if he is working there bado. Akanichukua tu akanionyesha huyo brother yake na akaenda, hata ashughuliki na my cousin. My cousin is so educated, si ati anahitaji anything from him.
Have you forgiven this guy?
And yes, of course you have to forgive for you to heal and you have to forgive for you to move on with life.
Do you guys meet?
We don't meet. We don't meet, maybe kotini.
Lakini anashughulikia mtoto
Tunakutana kwa koti. Unakuta ili ashughulikie mtoto ni mpaka uende kotini.
mpaka uende kotini?
Mpaka uende kotini.
Na uwezo anao wa kushughulikia mtoto?
Kwanza kitu yenye ilifanya niende kotini mara ya kwanza 2014 ni kwa sababu alikuwa anashindia kunithreaten kuniua. Mwakideu, hiyo nyumba nilikuwa nakaa na bwanangu. Bwana alikuwa ananichapa, anafanya kwa prisons, eh? Ni mkubwa. That time alikuwa mkubwa hapa industrial area.
Okay.
Alikuwa ananichapa. Sijui kama umeshaona wafungwa venye wanachapangwa hivi makofi. Alikuwa ananichapa and then ana create uoga. Unakuta always akipark, ako na pikipiki, akipark hapo chini, unaanza kushindwa utaenda wapi juu amekwambia nisikupate. Na yuko under influence. Unajua mlevi unaweza sema ni mlevi. Hata ukiita pastor wao huko job kuna kuanga mapastors. Unaita huyo reverend akuja aongea na yeye, anamwambia sitaki huyo bibi kwa nyumba na sitaki kumuona. Hata wakati mwingine ananibeba ananipeleka kwao ushago na vitu zangu zote. Hata akinipeleka huko babake aongee na yeye, aambiwe arudi na mimi, unakuta ni ngumu. Yani inakuwa yani ni kama ni mpaka babake aongee na yeye ili nirudi.
Ulimfanyia nini?
Hakuna kitu naweza kukwambia kuna siku hivi I remember something I did bad to this man. Every time mamangu amesema hauendi nyumbani, mkienda nyumbani tena anakuchapa, anakuambia kwa nini unakuja. And then kwa church anataka tuonekane tuko pamoja vizuri. Hata nikienda ushago, kama hataki niende ushago, nikienda unakuta ni kama niko peke yangu, ananichapa.
Okay.
So unajua umefura na muongeleshani kwa nyumbani. So mkifika mamake anashindia kukwambia umefura mdomo, umefurisha mdomo. Saa hiyo hujafura, unataka kusaidia in the kitchen. You understand? Ukitaka kusaidia in the kitchen, mara anakuongelesha vibaya, anakuongelesha vibaya, you understand? Na bado utapika, you understand? Na hata ukipika bado ata complain umepika vibaya. Mkienda kanisani, huyu mwanaume ataongea vile mnaishi vizuri Nairobi. You understand? Na amuishi vizuri.
So
Na anataka uongee na kanisa ukiwa umefurahi. Utafurahi aje na amkai vizuri? So unakuta a lot of forging. Even in the church where we were going here in Nairobi, tulikuwa tunaenda na nipeleka na hardback mpaka pale mbele. I was the president worship leader. Nikifika pale mbele, yeye anatoka ananiambia, "Babe, nakuja." Hajaniongelesha hata tumekuwa aniongeleshi kabisa. Ananichapa. Mostly I used to read Morning Glory. Unakuta hata saa zingine amenichapa, unakuta nimefura na afu kujifunga leso ili mtu asione. Saa zingine hata nikiimba "There is power in the name of Jesus to break every chain", unakuta nalia. Mtu anafikiri ni Holy Spirit ananililisha. Kumbe ni kupigwa yenye nimepigwa jana.
Wa?
Sasa unashindwa, na unajua hata watu wananiambia wakati ulikuwa unaimbisha Mungu amenitembelea. Juzi uliimbisha nikapata muujiza kazini, nimelipwa, ndio sababu nimetoa tithe. Watu wanakuja na ushuhuda nyingi sana. But your marriage Haipati hata neema ya Mungu. There is nothing bad like you have been leading people in church. As in like when ni mwenye unaombea watu wanapata miujiza and then your life behind the scene it's not working.
So at 20 years old ulikuwa praise and worship leader.
Kanisa yetu ina fast, inaomba, wanaenda Katoloni, wanafunga, wanaenda huko. Wanaenda kupark Prados huko. My pastors, they were very rich here. They were from Runda.
At 20 years ulikuwa praise and worship leader.
But nakuambia, yes, I was a praise and worship leader here in Nairobi. Unajua Church House building?
So maisha yako wewe kama Gen Z.
Church House. Unajua Church House?
Nimesikia.
Unajua St. Paul University basement kulikuwa kanisa. Hiyo ya Rivers of Joy Ministry, mimi ndio nilikuwa praise and worship leader.
Okay.
So nilikuwa na lead hapa na Ruaka, kanisa iko Ruaka.
Haya, tutoke katika maswala yale ya mahusiano na kadhalika. Right now umesema nayo nayo siasa, here I come, 2027 here I come, Machakos County here I come.
Yes.
Your child wants to come.
I want to be a women rep in Machakos kwa sababu ya kitu moja, gender violence. Gender violence, najua una based violence.
Yeah.
Niweze kusaidia wamama. Kuna watu wengi wako kwa ndoa zenye haziwork na wanachapa na hawawezi ongea.
Okay.
And because wako threatened, like me nilikuwa nakuwa threatened, hata ukienda nitakukujia, watu watajua tu bwanako ni msherati.
Okay.
Unakuta unapigwa but you cannot go. And again yuko humiliated, mtu anakuwekelea bunduki kwa kichwa and you cannot talk because ni big boy na ni mtu mkubwa, huwezi ongea. Ukienda kotini, hata ukienda kotini useme unauawa na mtoto, mko threatened by somebody. Like when I came back to Nairobi, this man alikuwa anani threaten, na pia anatumana kwetu, mzazi wangu aambiwe kwamba nikikaa Nairobi ataniua. So umeolewa, kwa nini nilienda kotini? Si kwenda kotini because najua ati mtoto anapaswa kusaidiwa ama anything. Kwanza nilienda kwanza kwa sababu I need freedom. I need to go to church. I need to walk around town. So ni mbaya sana kuona mtu ambaye Mungu amembariki na kazi kwa serikali akikuthreaten. Alinikuthreaten sana kwa ndoa. Na bado hata wakati alinifukuza bado ananithreaten huku nje, hataki kuniona Nairobi. So it was so pathetic. Na naonanga watu wengi online wakinitusi sana. Wanaponiona wanaona mimi ni kama ndiye. Yani unajua wakati unapeana story, hakuna mtu anapaswa kukubelieve pia.
Ndio ulikuwa na makosa.
Kwa sababu watu wengi wakisikia ukipeana story, I think, I don't know how they pick it, but let me tell you Mwakideu, threats ni mbaya. Na kama umeachana na mtu, acha mtu aishi maisha yake basi. Juu si yako ananitaka na umenifukuza. And again also napata mwanamke ameweka mwanamke kwa gorofa yenye tunaishi bado. Unakuta you are so humiliated.
What do you mean kwa hiyo ghorofa? Kwa ghorofa mnaishi, what do you mean?
Yes, anakuambia ameenda kazi. Amekwambia serikali imemtuma Muthaiga. I used to think Muthaiga is very far. Juu sikuwa najua Muthaiga ni wapi.
Okay.
So anakuambia nimetumwa na serikali Muthaiga. Kumbe yeye ako hapa first floor pali tu mnaishi. Ameweka mwanamke hapo. Ameshatoa pete, ameonyesha mwanamke hajaoa. So mi ananiambia hii wiki usiende kanisani Morning Glory, usiende wapi. Unajua nimeajiriwa pale na kanisa. So usiende, ukue kwa nyumba. Nitakuletea everything you need. Na kweli alikuwa anakuja kila siku. One day akakuja akiwa amevaa uniform. Nikamuuliza, kwani huko mlienda Muthaiga kazi? Mlitolewa mpaka pete?
Alikuwa amesahau kuregesha.
So nikamuuliza kwa nini hauna pete ya ndoa? Kuna wakati mwingi nilikuwa namkumbusha, unakuta ameweka kwa mfuko.
Yeah.
So nikamuuliza kwani kazini mmetolewa mpaka pete? Akaniambia, oh, nilisahau, akachukua akavaa. Siku ingine akakuja amevaa suti vizuri. Juu nilimpakia suti na nguo za kazi na towels. Ukapata ngodha yake ameweka kwa kichwa, lakini amevaa suti vizuri. So inaonekana katika ile harakati mwanamke tu alichukua ngodha akamweka kwa kichwa.
Hey.
Ile nguo yake ya ndani kwa kichwa. Namwambia, hai,
Ai, na kofia?
kwenye ulikuwa leo ni wapi? Akaniambia hata ametoka kanisani. Nikamwambia, hiyo kanisa kwani iko na nguvu aje inatoa watu nguo ya ndani inawaweka mpaka kwa kichwa?
Haikuwa na kofia?
Saa hiyo ndio akaangalia kwa kioo akaona, alienda bathroom akaona kwa kioo, akaona ako nayo, akatoa haraka akaweka kwa mfuko. A lot of days in my bedroom unakuta kuna bra na si yangu.
Hiyo inakaa kama sinema ya Nigeria bwana.
Yes, ni hiyo bra nikimuuliza hii bra ni ya nani, ananiambia ni ya wale wanalalanga bedroom. So vitu kama hizo ni mbaya sana, zinakwaza sana. Alafu hao wanawake wakikuja na yeye wana mark territory.
Ni ya wale wanalalanga bedroom.
Saa zingine ananiambia enda huko Kamiti niende kuna mtu atanipatia home theater. Niende huko, namwambia situtumane, atume na nduthi ikuje tutalipa. Ananiambia hapana, ni mpaka uende. Kumbe hii time yote ananiambia tufagie, tuoshe ili tuache nyumba iko sawa. Tunaharakisha kufanya kazi. Naharakisha kupanga nyumba. Mi mwenyewe ndo napanga, kumbe mwanamke mwingine ndo anaingia, you understand? So ninapoenda kule Kamiti kungoja, na ngoja akuja, ile simu nilipewa nikapiga, nikifika huko, mteja wa nambari uliopiga. Nampigia namwambia wacha nirudi nyumbani, ananiambia kaa huko mpaka ile saa nitakwambia ukuje. Hata kanisa, tukitoka kanisa, nakaa kwa church, namwambia tumeshamaliza church. Uko wapi twende nyumbani? Anakuambia ukae hapo mpaka saa zile atakukuja. Ukienda kwa nyumba ndo hapo utakuta sheets ziko na makeup, utapata ma earrings ziko hapo. It was so bad. Na wakati
Hiyo yote ni mwaka mmoja tu.
na unajua kitu ingine Mwakideu, watu wasione infidelity ni mbaya, ni mzuri, ni sawa, mnapigia makofi.
That is 1 year.
But do you know how many days you go to hospital because of STIs? Do you know mimi kama mtu nimeokoka, kuinulia daktari miguu kila wakati si poa, na nimeolewa na ndoa takatifu. Kuinulianga daktari miguu muonyeshe kitu yako yenye mtu mmoja tu ndio anapaswa kuiona, na si ati nazaa. Unajua ukizaa hii kitu ikionekana na daktari wakati unazaa, hata ikuangi, hata hakuna mtu kuwa na haja nayo.
Hapo watu wanataka mtoto.
Ni mtoto tunashughulikia. And again also, wakati uko na ndoa ambaye ni shaky, unapigwa pale. Ukiwa na mimba, mimba ni rahisi kutoka. 6 months my kid alikuwa anatoka. You understand? Nampigia usiku yote hakuji. So it's so bad. It is so bad.
Okay.
So mimi ai, ndugu yangu, mara kadhaa ama utaenda.
So ulienda kwa daktari mara kadhaa?
Ukienda kwa hospitali unaambiwa hii inakuanga ni maybe mtu analala na watu tofauti. STIs unajua watu hawatakangi kuadmit the truth because watu wanataka kulalana nje. Kama unalalana nje, enda na condom. Ili ujue hakuna condom alikuwa anaweka. Ni kwa sababu ya ile incident ili happen day ya wedding usiku. Ile siku yenye tunaufanya wedding kesho yake.
Wedding yako?
Msichana mwenye alitupatia hii gown na mwenye alikuwa anatushonea shati ya wasichana, ya vijana, alikuja kwa wedding. Nikamuuliza ulikuja kwa wedding aje na mimi sikukualika? Akaniambia nilialikwa na mume wako. Nikamwambia oh, okay. Nikamuuliza ulikuwa umekuja kufanya nini? Ati kukuadjust gown. Nikamwambia I think that could be done by mwenye amenisimamia wedding. Huyo mwenye alikuwa amenisimamia wedding akaniambia usimuulize swali lingine, wewe wachana na yeye, amefanya tu vizuri kuja. So ana bed ya kulala. Unajua mtu akiwa extra kwa event unakuwa sasa hakuna pahali ya kulala.
Yeah.
Nikamwambia ni mimi nitalala na wewe juu mimi niko na kitanda yenye haina mtu mwingine. So huyu msichana, huyu jamaa, unajua kuna wakati mnafanya practice ya kesho vile kutakuwa, kuna ile wakati wa usiku.
Siku ya harusi sasa.
Usiku ya harusi, harusi ikiwa kesho, lazima kuna wale hawakuwa, kuna wale walikuwa Tseikuru, lazima tuwaonyeshe movements.
The night before the wedding. Yes.
Na kuna wale wametoka Nakuru, wengine wametoka mbali.
Yes.
So lazima tuwaonyeshe vile tutaingia kanisani.
Ndio. Ndio.
So after that, jamaa alibeba dem. So walikuwa pamoja.
The night before the wedding.
Yes, tuko na mtoto anaitwa Kamene. Praise the Lord. Tuko na katoto kanaitwa Kamene, kalizaliwa pale Huruma.
Baada ya hiyo wedding eve.
Yes.
Hey.
So huyo msichana alizaa before mimi nizae.
Yeye alishughulikiwa kabla ya harusi yako.
Hiyo usiku.
Mko na mtoto.
Watoto ni wengi ndugu yangu hapa nje. So mi kitu yenye naweza sema ni kwamba ukienda nje, enda tu na uvae condom.
Lazima tumalize hino interview. Lazima tumalize hino interview. Yeah.
Na kama utaki kulea watoto, basi enda vasectomy. Mostly because unaona kama sahii wakati unasikia watu kwa mtandao wakisema niki advocate women, watoto walelewe na wazazi wao. Mi nilipiga mechi na mtu. Si kupiga kwa kichaka, si kupiga kwa lodging. Huyu ni bwana. So tunapaswa kulea mtoto pamoja. Hajaiona mtoto. Hata sahii anaenda kotini anasema simpeangi mtoto. Nasema sina shida, akuja aone mtoto. Akisema anakuja kuona mtoto Saturday. Ni yeye amesema. Mtoto anaoga kutoka asubuhi, mtoto anakataa kunywa chai. Mtoto anakataa kula lunch, anasema anakuja anaona babake. Anakataa kuja kuona mtoto the whole day. Na hata piga simu aseme I'm not coming, ili mtoto at least a relax. Huyu mtoto anajiprepare hivyo kuona babake akule from his father. He has never seen his father. At least mtoto wangu ameshaiona Kalonzo Musyoka.
Ever, ever. What do you mean by never?
Angoli yake ambao ni sasa ni nephew, mtoto ni nephew. Ni ukweli? Kalonzo alinipigia simu akaniambia kuja Karen.
Nikampelekea mtoto. Juu aliniambia come na mtoto nimuone. Akaniambia, you have a very nice kid.
What do you mean uncle yake?
Uncle yake ameshamuona mtoto.
What do you mean Kalonzo Musyoka mjombake jamani? Usiniweke katika mashaka na kesi zingine jamani. Justina Syokau, nimekuwa na kesi AMTV nimechoka bwana.
Hii ni familia moja. Nasema hivi, mtoto wangu anaitwa Musyoka. Musyoka ni baba ya Kalonzo Musyoka.
Okay.
Unaelewa sasa?
Ehe.
Sasa hivyo ndo iko.
Kwa hivyo babake
Nakwambia babake ni ndugu Ya mheshimiwa mwenye anataka kiti ya rais.
ni ndugu ya mheshimiwa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Mwingi.
Yes. Yes, wa Tseikuru. Nilikuwa nimeolewa huko kwao Tseikuru.
Huyu mtu namuongelea muda yote.
Ni ndugu yake.
Tufunge show bwana.
Anafanya kwa prisons.
Ai! Awachia hapo bwana, utaniletea kesi bure katika hiyo.
Kwa foreign affairs.
Ah, Justina wa Syokau bwana.
Hakuna kesi tunakuletea. Nataka kukuambia kitu moja ya kwamba ukizaa na mtu lea.
Ai. Hey.
Saa hii ndugu yake, hata saa hii ukimwambia uniform ya mtoto, hataki kutoa.
How am I going to post this show now?
Hata ukimwambia vitabu za mtoto, analalamika vitabu. Hata vitabu zikuwe hata 8,000, hata hawezi.
Hiyo familia ina hela.
Hata Kalonzo alimit mtoto wangu akampea 2000.
Hiyo familia ina hela.
Nikamwambia mtoto wangu anahitaji kwenda shule, international school, mimi nita advertise ile shule, so nitakuwa natoa half of the school fees.
Mheshimiwa.
So ninaomba tu mheshimiwa, kama unaweza nisaidia tu na pesa kidogo ni prepare mtoto kwenda kwa ile shule. Alimpea 2000, alifungua briefcase ina hela nyingi, akapea mtoto wangu 2000. Na hiyo siku nikamwambia nimemuimbia wimbo wa siasa wa 2027 wa president. Akaniambia hataki wimbo wangu, hataki ni post anywhere, hataki huo wimbo. You understand?
Okay.
So ninapoimba Ruto two term, watu wa relax, waachane na mimi.
Hebu nipe
Nimeshaimbia one term na wakakataa wimbo. You understand?
Okay.
So hakuna vile walikataa wimbo.
O, timu ya one term walikataa wimbo. Timu ya two term nayo ilikubali?
Imekubali wimbo.
Walikupa kitu kidogo?
Wananipenda.
Na kazi wanakupatia?
Wacha tusiongee kuhusu kitu. Mimi si kuimba kwa sababu ya kitu yoyote.
Okay.
Napenda Ruto, napenda uongozi wake, napenda vile Ruto anajituma.
All right. All right.
He's a strategist, he's a very good president.
Okay.
Yes. Na kitu kingine, mi naomba kiti pale Machakos County.
All right. Tukimalizia.
Naomba kiti Machakos County ili niweze kusaidia the vulnerable in the society because they have been not been helped.
Okay.
Na wamama na watoto.
Chama ni gani? Chama ni gani?
Chama ni ya two term ya UDA.
UDA.
Yes.
Confirmed.
Confirmed. Mimi naomba kiti kwa nini? Ule women rep ako pale Machakos, hakuna kazi anafanya. Kazi yake tu ni nguo refu na makeup. Hakuna hata watu hawamjui. Enda Machakos uulize hata anywhere. Hakuna mahali yeye huenda. Na amekuwa hapo sasa hivi anaenda 10 years, hata 15 atakaa tu. Kwa sababu anachaguliwa na chama. You understand?
Chama gani?
So kama anachaguliwa tu na chama.
Wiper.
Ile chama inachagua mtu hata mwenye hajasoma. Inachagua watu wote tu. Mtu bora tu anampea hela anachaguliwa.
Sasa how are you going to beat that? I mean, Justina.
Let me tell you, I'll beat that because I have God. And I have what it takes for the people of Machakos. Watu wa Machakos wakinichagua, mi najua the needy what they need. Watu wako na disability what they need.
Okay.
I'll help the community.
All right.
My number is reachable, by the way. Na nitasaidia. Saa hii nikwambie kitu moja, Mwakideu. Mi ni celebrity. Na nimekuwa nikigive back to the community. Ule women rep ako Machakos, mi umpigia sana, achukui simu yangu. Na sasa kama mi ni celebrity nampigia achukui, na wale watu wako kwa ground wanaweza mfikia.
Si wewe nini?
So nita make sure.
Wewe unanyemelea kiti chake, atachukuaje simu yako?
Hapana, saa hizi ndio nanyemelea kiti chake, sijakuwa nikinyemelea. Sijakuwa nikinyemelea hata siku moja.
So amekuwa akikataa since day one.
Hata hajakuwa akichukua simu zangu. So kama kiongozi achukui simu za wananchi, kama yangu mimi ni celeb hawezi chukua, na ya wale wako hapo area anaweza chukua.
Wewe utakuwa unachukua.
Nitakuwa nachukua na nasikiliza watu wote. Nitakuwa nasaidia kila mtu anahitaji msaada, na nitaenda bungeni kuwakilisha watu. Ni make sure hakuna restrictions, kwa sababu unakutanga watu wengine wanaambiwa lazima mkue 100 people ili msaidike. Kama ni old people mnakuwa na, kuna restriction. You understand? So nitaenda bungeni niwakilishe maswala ya ground vile kunaendelea. Kuna vitu nyingi sana haziwakilishwi. Kwa hivyo women rep mwenye ako Machakos hakuna kitu anafanya. Hafanyi kazi. Huyo mama tu ni makeup na lashes.
Ukikosa ticket ya UDA?
Bro, kuna Sonko ako na chama. Matiang'i anataka president na ako na chama ya Jubilee. Vyama ni mingi Kenya. Na pia naweza enda na independent candidate na nikawin asubuhi. Watu wa Machakos tumeshachokeshwa na huyo women rep.
Kwa hivyo
Tunataka Justina. Hata wameshaniambia.
Nikiamua kusimama let me tell you also, watu wale wako pale nje wanataka kusimama viti, wasimame. Si lazima ukue kwa chama fulani ili upite. Watu wanashtuliwa ati yeye Ukambani lazima ukue kwa hii chama. Usipokuwa kwa hii chama huwezi pita. Unaweza pita. Saa hii hatuangalii chama, tunaangalia ni nani anaweza kusaidia community.
Hata Maendeleo Chap Chap pia ni chama.
Hata Maendeleo Chap Chap ya Mutua ni chama. So tukienda kwa Ruto akinikataa, mimi nitaingia kwa chama yenye itanipokea ndugu yangu. Mimi nina courage ya kusimama pia peke yangu kama independent candidate.
Hey, Justina Syokau.
Bwana asifiwe. Na nipambane.
Bwana asifiwe.
Nitapambana.
Kabisa.
Niko na nguvu za Roho Mtakatifu.
Nipe.
Na niko na nguvu.
Nipe.
Niko na nguvu. So kitu cha kwanza, watu waende YouTube wa watch wimbo wa 2026. Nilisema mimi ni fire, huwezi nizima. And that is the thing. Even kwa politics, mimi ni moto, huwezi nizima.
Na 2027 pia umetoa song.
I'm unstoppable.
Ukasema nitakuwa?
Nimeshatoa ya 2027. Nikasema nitakuwa number 1. Nitakuwa kiongozi. 2027 nitakuwa kiongozi. 2027 nitakuwa namba 1. 2027 wanataka kunipanga, ae, lakini mimi sipangwingwi.
Nipe
Mimi ni tsunami, huwezi kunizuia. Siwezi zuilika.
Nipe 2026 kidogo. 2026 kidogo.
Okay.
Yeah.
Huu ni mwaka mpya 2026, ni mwaka wa kupendwa 2026, mwaka wa kujituma 2026, kufukuza umasikini 2026.
2026, 2026.
Ah, mimi ni fire, huwezi nizima, hata masima moto hayawezi nizima. 2026 naingia na Yesu.
6
2026 naingia na Yesu.
2026. Justina.
Watu wa Machakos wakitaka niolewe ili nikuwe women rep, they will produce a man.
Yeah. Yeah. Okay.
They are very okay now.
All right.
Yes. Kwa hivyo naomba sana watu wa Machakos wajue nawapenda na nataka hiyo kiti ya women rep.
Thank you. Yeah. Yeah.
Huyu mtu mwenye ako amelala sana.
Asante.
Huyu mama tumtoe.
Asante.
Huyo mama women rep. Ah, tusimwache alale.
Haya.
Analala sana class.
Okay.
Tumtoe. Watu wa Machakos naomba munishike mkono, munipe vote zenu, sitawaangusha.
Sisemi kitu. Asante Justina Syokau, mtu wangu wa nguvu, thank you so much.
Yes.
This is AMTV. Tuko na Justina Syokau. As usual, please endelea kushare, endelea kusubscribe.
Unajua Mwakideu, kama kuna mistake nilifanya in life, ni kuzaa.
Tumalize. Ukimaliza. Ukimalizia.
Ni kuzaa nikiwa young. When you get a child when you are young, it is drama. And the best thing I did in my entire life, it is taking care of that child. Saa hizi nimekuwa na kesi kotini. Ule ndugu anataka mtoto mwenye hajailea for 12 years, hajailea mtoto, hajaijua ameamka aje, hajaijua ako aje, anasema mimi ni mwenda wazimu. Anataka mtoto. Ameniekea kesi kubwa ya kusema mimi am a mad woman. Ukiniangalia nakaa mwenda wazimu.
Okay.
So mimi naweza sema ya kwamba ni vizuri wanaume waache kuguess vitu. Ukiwa mtu una nguvu ya kupiga mechi, kuwa na nguvu ya kulea. Na watu wengi wananiambianga, kwa nini unataka mtoto asaidiwe? Kwa nini nipige mechi na mtu? Tuenjoy kitandani na tusienjoy kulea.
Shasema Justina Syokau. Thank you so much. Thank you for watching. Until next time, this is AMTV. Na ndo mwanzo 2026 inaanza. Wewe.
2026.
Thank you, darling.
Thank you so much.
Asante.
Asante.